Nilimnyonga tu na mkono. Nilimshika shingo hivi na mkono nikamnyonga. Ni kama mzae pia alikuwa miaka ilikuwa mingi. Dakika kidogo nikaona ameanguka, ametoka kwa mkono yangu ameanguka chini. Nilikuwa nadhani hata amefaint, kumbe hivyo ndo alienda. Kutoka hiyo siku venye mlikuja mkatusaidia, ni kama mimi pia nimepata amani. So kuheal ndo ngumu juu sasa najua vitu zenye nilikuwa nafanya. Naweza lala usiku hapo kwangu na nistukie tu ako mbele yangu. So mwanzo mwanzo nilikuwa nastuka, but venye niliingia kwa drug sasa inafanya nimuone tu hapo. Saa zingine nimelewa, nimelala tu hapo, siwezi fanya kitu, anakuja tu hapo. So venye mlikuja sahii sijawahi muona tena.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you once again kwa ile support unazidi kupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo for a reason. Jamani, tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu anakuwa fresh tena zaidi. Tupo hapa kwenye ground tunashughulikia jamaa mmoja kwa jina la Elvis ambaye alikuwa maeneo ya Bahrain, akaja nyumbani akapata familia yake, ndugu zake wamefanyiwa mambo ya mazingaombwe, yani wamerogwa. Kuna ndugu yake hapa amefika. Mnakumbuka vizuri kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia, kuna yule jamaa ambaye alitoka na panga kabisa akataka kutumaliza bana. Nakwaje bro?
Niko salama.
Kusalama. Elvis, kusalama? Lakini naona bado stress iko. Hujamaliza stress?
Zinaisha tu polepole, sasa healing ni process.
Okay. Kaka, wewe ndio ulikuwa unaitwaje?
Yes. Nilikuwa naitwa Omondi.
Omondi.
Yeah.
Omosh.
Yes.
Bana jamaa anakaa mpole bana. Kaka, kwa salama kabisa.
Yes. Niko salama.
Naona kuna dread.
Yeah.
Kijana unakula nini hizi? Unakula nini bana? Eh? Haya, valia vizuri basi kofia yako usije ukasema oh, PL ako na mambo yake. Niambie lakini.
Niko salama.
Unanikumbuka?
Nakumbuka.
Nilikuwa kwenu pale nyumbani.
Ukakuja ukatusaidia.
Kumbe unakumbuka niliwasaidia?
Yes.
Okay, Elvis.
Yes.
Uko salama bro? Elvis. Ulikuwa unaitwaje?
Elvis ni yule ndugu yangu.
Oh, ni yule ndugu yako? Wewe ulikuwa unaitwaje? Eh? Tataki kuniambia jina lako.
Elvis ni yule mwingine.
Elvis ni yule ndugu yako mwingine. Nice. Kaka, nieleze sasa ilikuwaje?
Yes.
Sababu hapa umekuja kufungua roho. Si uliniambia mambo saa hii umekuwa mtu mzuri?
Yes.
Kuniambia unakuja unielezee vile ambavyo ilifanyika kutoka ndugu yako aende Bahrain mpaka wakati babako mambo ilienda ikamharibikia, sivyo?
Okay. Yes.
Sekunde moja tu nikuje.
Okay.
Meanwhile, unaweza ambia watu vile ambavyo Dr. Murunga amekusaidia?
Nataka kuambia ya kwanza, nataka kuambia Brighton asanti. Na ya pili ni daktari ame come through, amesaidia familia sana. Tumekuwa na mazingaombwe na familia. Brother yangu wawili waliweza kurogwa, mwingine pia amesoma, but imekuwa tu mambo ijakuwa fiti, but at long last daktari ali come up akasaidia vitu. Sahii tuna catch up vizuri.
Sasa mambo iko sawa.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa, Mr. Odhiambo.
Yes.
Okay. Bro, sasa fungua roho.
Yes. Yes.
Niambie ni nini haswa kilifanyika mpaka ikafikia pale.
Oh.
Unajua your brother spent a lot of money kuhakikisha kwamba baba yenu mzazi ambaye alikuwa ameaga amezikwa angalau mahala pazuri, sivyo?
Yeah.
Sababu aliniambia mnaita chira ama ni jira?
Chira.
Chira, chira.
Chira, uliniambia ikishika huyu jamaa hata survive eh?
Yeah.
Yeah,
Okay. Ah, nielezee sasa.
Yeah, venye tu brother yangu Odhiambo alitoka home akaenda kutafutia kakitu hiyo time, hata nilikuwa niko tu home, hakuna kazi, mambo tu ya home.
Kuwatafutia kakitu pale nje.
So yeye ndo alitoka ya kwanza. So mi ndo nilibaki home na mzae.
Wewe na mzae.
Yes.
Elvis alikuwa shuleni.
Yes.
OJ alikuwa amemaliza akagraduate akawa wazimu.
Yeah. So mi ndo nilikuwa home, but kwa familia yetu hiyo vitu zilikuwa zina happen mpaka mimi mwenyewe nashindwa. Ikifika leo nashindwa ni nini ilikuwa inanifanyikia. Juu
Ukisema vitu zilikuwa zinafanyika kwa njia labda ambayo uelewi, ni lipi labda uliona si la kawaida?
nilikuwa labda mi juu nilikuwa nafanya kenye sitaki, sipendi kufanya. Ilifika wakati tukavurugana na baba hapo kidogo. Baba alikuwa anataka nioe, mambo ya kuleta bibi nyumbani. Then pia unajua kama huna kazi.
Ngoja kidogo, kuna mahali ambapo sijakuelewa.
Yes.
Mkaanza kuvurugana na babako mzazi. Mwanzo niliambiwa mamako alifariki kitambo sana.
Yeah. Yeah, alifariki kitambo. So tulibaki na daddy. Yeah.
Na ikafika mkaanza kuvurugana.
Vurugana juu unapata hakuna kazi, unataka pesa, na vitu tu inakusukuma ufanye hizo mambo.
Hebu kwanza nieleze hapo mahali ambapo unasema labda akatafuta mwanamke.
Yes. Yeah. Alikuwa anataka nioe,
Mzae alikuwa anataka.
mimi nikuwe na bibi. Sasa mi pia nilikuwa nakataa, sijui kenye ilikuwa inanikataza, but nilikuwa nakataa tu nisioe. Juu ndugu yangu pia hakuwa nyumbani, nilibaki nyumbani peke yangu na aliacha bibi yake. So kwa hiyo familia yetu ni sisi sote tulikuwa na shida. Ni kama kuna tu kitu yenye ilikuwa
Imefanyika nyumbani.
kuna tu mtu mwenye alikuwa anatufanyia hizi maneno. Juu nakumbuka hata time alitoka akaenda, bibi yake pia akaenda. So niliona hakuna mambo ya nioe, bibi yangu ataenda tena. Ndo nikaleta shughuli eti nikaambia daddy, kama mi unataka nioe, nikuwe na bibi, labda ni unipee shamba mahali niuze. Then hapo ndo ilileta furugu sana. Time nilikuwa namwambia anipee shamba niuze, then nipange nayo mambo yangu. So ilitoa furugu, tukavurugana na yeye. So mi sikuwa najua kenye inanifanyikia, but naomba tu mtanisamea. Kuna day tukavurugana hapo, nikaingia kwake, nikamnyonga.
Kidogo we. I'm sorry anyway guys, eh. Ni story ambayo ni mzito kabisa, sababu najua kufikia mahali ambapo labda mtu umekasirika zaidi kiasi kwamba unataka kumaliza mzazi ama unamnyonga.
Yeah, so yeah.
Odhiambo, take heart bro, mambo yatakuwa sawa, just be strong because unajua vile ambavyo Dr. Murunga alikuwa amesema hapo awali ni kwamba mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ilikuwa inafanyika kwa njia ambayo si ya kupenda kwa familia yenu, ni mambo ambayo mlikuwa mmesukumiwa kwa familia mzima, muje mkaondoka mfariki nyinyi wote, ndo maanko zako pale wafurahie wachukue mashamba, sivyo? We, so bro, ilifikiaje mkavurugana mpaka ukafika kiasi kwamba ukaenda kwa nyumba yake na ukataka kumnyonga? Hebu nielezee kila ambacho kilifanyika kwa hiyo nyumba wakati ulivunja mlango, labda ukaingia kwake.
Kwanza nilikuwa nataka kuuza shamba akakataa.
Kuuza shamba.
So time nilirudi nikajaribu kumuongelesha nini nataka kuuza nini. So ikifika jioni nikaenda hapo kwake, vurugu ikatoka tu kabisa, nikavurugana na yeye juu mi nataka kuuza. Na mi sikuwa najua kenye inanifanya. Sahii ndo naona nilifanya kitu kibaya yenye watu hawapendi, hata watu hawanitaki nyumbani, juu kitendo yenye nilifanya si nzuri sana.
Nataka unielezee bila kuficha jambo lolote, sababu hii kitu ishajulikana, wewe ndio ulifanya mauaji ya babako mzazi. Lakini mimi naweza kutetea niseme ya kwamba ulifanya bila wewe kujua. Unajua watu wanaweza tumiwa nguvu ambazo zinawa control.
Yeah.
Nilikuuliza hivi, baada ya kufika kwa nyumba ukaingia kwake, ulimnyongaje? Kutumia nini?
Nilimnyonga tu na mkono. Nilimshika shingo hivi na mkono nikamnyonga. Ni kama mzae pia alikuwa miaka ilikuwa mingi. Dakika kidogo nikaona ameanguka, ametoka kwa mkono yangu ameanguka chini. Nilikuwa nadhani hata amefaint, kumbe hivyo ndo alienda.
Wow. Odhiambo, be strong bro. Be strong. Unajua haya ni mambo ya dunia tu.
I'm sorry. Nilikuwa sijui.
Wow. So baada ya kuanguka kutoka kwa mkono wako ukafikiria amezirai.
Yeah.
We. Baada ya kuzirai ulifanya nini? Ama baada ya kuanguka chini ukafikiria labda amezirai ulifanyaje?
Kuna tu ndugu ya brother yangu huko nyumbani. Pia yeye alikuwa side yangu.
Anaitwaje? Ama hutaki kusema jina lake?
Siwezi, sitaki kusema jina yake, but alikuwa yeye pia ako nyuma yangu.
Huwezi sema.
Ni kama kitu inanisukuma saa zingine nafungua roho kwake, but yeye pia alikuwa ananisukuma tu. So
Ndugu ya babako kukusukuma kivipi?
si kuna vitu ikifanyika kwetu lazima niende kwa ndugu ya brother yangu tuongee, niseme babangu mimi nataka kufanya hivi, na babangu anakataa kabla ifike hata tu ni mnyonge.
Okay, sasa baada ya kumnyonga akaanguka hapo, nini ilifanyika? Sababu ulikuwa umeniambia kidogo ndugu ya babako, tuendelee na kutoka hapo tuweze kuelewa labda ni nini kilifanyika.
Mimi time nilimnyonga nikatoka tu. But time yenye nilifika kwa boma yangu na then nikasikia watu wanalia. Ndo nikajua nilifanya makosa.
Odhiambo, Odhiambo, aki Odhiambo, be strong bro. Wow. So ndugu ya babako akakwambiaje?
Ndugu ya babangu akaniambia mimi nijifiche tu, wataangalia venye watafanya. So venye babangu alienda hivyo, mimi nikakuwa na shida mingi sana. Nikaanza kukunywa sasa vitu za kulewesha watu. Sasa maisha yangu ilikuwa tu hivyo, then mkakuja nyumbani, hata ndo mlinipata kama bado natoa vurugu. Kutoka hiyo siku venye mlikuja mkatusaidia, ni kama mimi pia nimepata amani. So kuheal ndo ngumu juu sasa najua vitu zenye nilikuwa nafanya.
Wow. So wakati baba yenu alikuwa anazikwa, mbona hamkupigia Odhiambo simu mwambie labda baba alifariki? Sababu alikuwa anapiga simu nyumbani anaambiwa mzee ametoka, mzee ametoka.
Alikuwa anapiga simu kwa labda kwa wale mandugu zangu, juu mi nilikuwa sina simu. Nilikuwa tu na dad huko nyumbani. So time alikuwa anapigia dad kwa jirani, simu inaletewa. So mi sikuwa, ndo maana mi pia sikuwa napenda nimwambie ajue, ingempea stress. Na nilikuwa sitaki ajue mimi ndo nimefanya hiyo kitendo.
Wow. Sasa kutoka babako labda azikwe, kuna lile jambo labda kuota ndoto mbaya kumuhusu ama mambo ingine kufanyika?
Yeah, saa zingine inanifanyikia nikilala, but time ulikuja sahii sijawahi ona kitu kama hiyo.
Inakufanyikiaje?
Mlikuja hiyo kitambo alikuwa ananitokea nikilala tu hivi namuona saa zingine. So ndo hata ilikuwa inanifanya nitumie drug mingi. Yeah.
Like anaonekana kwa ndoto.
Yeah, namuona. Naweza lala usiku hapo kwangu na nistukie tu ako mbele yangu. So mwanzo mwanzo nilikuwa nastuka, but Venye niliingia kwa drug sasa inafanya nimuone tu hapo. Saa zingine nimelewa, nimelala tu hapo, siwezi fanya kitu, anakuja tu hapo. So venye mlikuja saa hii sijawahi muona tena.
Oh, it's so unfortunate, why? Elvis. Sorry, sijui mbona nakuita Elvis sana. Odhiambo. Labda niulize, huyu ndugu yako alikuwa amekueleza labda hivyo ndivyo mambo yalifanyika?
Hakuwa amenipea story.
Acha nikuwekea hii.
Because pia mimi ilipata ka bado niko hiyo kitu bado haija sink in kwangu. Na hakuniambia story like vile situation ilikuwa hadi akafika at that moment ya kuchukua maisha ya mzae. Cause najua mi nilikuwa najua akinipigia tu story italeta hizo memories, unaona. Na pia si ati bado tuko in good terms na yeye sana. Yeah. So wamekuwa tu karibu na Elvis huko home. Ndo wamekuwa wakinini na yeye, anamwangalia vile mambo iko. Yeah, but so far haja misbehave, ame recover poa. Ni hivyo tu, najaribu tu kunini na situation vile mambo iko.
Wow, Dr. Murunga alikuwa anakuja, aliambia yupo njiani.
Yes.
Sababu alikuwa akuje kuzungumza na huyu ndugu yako. Sijui mbona amechelewa kidogo, lakini sometimes anakuwa na kazi mingi, unajua si nyinyi pekee yenu anahudumia.
Ndio.
Wow, so guys, we. Mambo mazito haya kabisa, unajua sometimes unaangalia hata unachanganyikiwa kidogo.
Inataka usaidizi sana.
Labda kuna jambo ambalo unaweza ambia ndugu yako?
Kenye naweza mwambia anisamehe tu kwa hizo vitu zenye zilifanyika. Then yeye ndo mkubwa, asimame tena. Kama daktari atatusaidia hiyo familia yetu irudi normal. Yeye ndo mkubwa, so kenye atasema ama tutasema ndo sisi tutafuata. Yeah. But tutazidi kupigia tujulie hali venye vitu zinaenda. Yeah.
Wow,